Assalamu alaikum, hi lovies. Leo tupike kaimati nzuri sana na tamu sana, ndani laini kama mnavyoziona hapo. Yaani ndani ziko na ladha ya kila aina. Pia leo nimecollaborate na Malkia Foods. Nitaweka link yake kwa description na pia kwa comment section ili muweze muende kumuona, na ana video nyingi sana nzuri na pambe. Kwenye dishi lako weka unga wa ngano ambao umeuchuja, lakini sio lazima sana, vikombe 4. Alafu utaweka na iliki nusu kijiko cha chai ama kijiko cha chai. Sukari unaweza kuweka vijiko 3 mpaka 4 ama 2 peke yake, ama hata kimoja, haina shida. Alafu utaweka mafuta vijiko 3 vikubwa, maziwa ya unga utaweka vijiko 3 vikubwa. Sio lazima maziwa ya unga uweke vijiko 3, unaweza tu kuweka vijiko 2. Kama hauna maziwa ya unga basi tumia mtindi ama yogurt. Ha? Plain yogurt ile ya hiyo ya plain yogurt, eka vijiko 2 vikubwa. Alafu utaweka na hamira. Hamira yangu nilikuwa nimeiumua. Hamira unaweza kutumia tu yani kijiko kimoja kikubwa. Sawa lovies. Utakoroga vizuri ama utachanganya vizuri, alafu utaweka baking powder pinch. Baking powder pinch yani ni kidogo, yani ile ambayo utaweza kuteka na ukucha wako ama na vidole vyako viwili. Yani ni kama robo kijiko cha chai. Ya, usijaze, kidogo tu maanake utafura. Sawa, utaanza kuchanganya unga wako, uchape kama hivyo, hakikisha unauchapa kwa nguvu mpaka ulainike, mpaka uone hakuna any particles ama hakuna chembe chembe zozote ambazo ziko hapo. Sawa lovies, eh? Yaani nakwambia angalia video mpaka mwisho ili uweze kujionea tutakavyo shape kaimati zetu mpaka tutakavyoweka shira. Kama maybe unasumbuka sana na shira, basi hii video itakusaidia na inakuhusu. Mchanganyiko wako unafaa uwe kama hivyo, alafu utaufinika uache uumuke vizuri. Basi stima zikaenda, nikauacha ukaumuka hadi jioni. Imagine ilikuwa jioni sana, yani ilikaa masaa mingi sana, but uzuri uliumuka pole pole na ni vizuri. So hakikisha unga wako ama mchanganyiko wako unaumuka vizuri, usiwe na haraka nao wakati wa kuchoma. Sawa, unafaa uumuke kama hivyo, yani umefura mara 2 yake ama mara 3 yake. Sasa kabla uanze kuchoma, utautoa upepo, weka maji mkono yako, alafu anza kufanya kama hivyo ninavyofanya mimi. Na huku kando hakikisha umeshawasha jiko lako ama ushabandika mafuta yako. Mafuta yanafaa yawe yameanza kupata moto, yasiwe baridi. Yani unafaa uhakikishe ukitumbukiza kaimati yako inapanda juu. Ukiona imekaa sana like 2 minutes bado iko chini, jua bado. So mimi niliweka kijiti changu hapo. Najua mna jina la kizungu but hakuna shida. Muhimu tu ni tujue tunapika nini. Yeah. So mkono wangu ukapaka mafuta, nikaanza kufanya shapes kama hivyo. Naona hii ndio rahisi zaidi kwangu. Sasa wewe pia paka maji, yani paka mikono maji alafu fanya hivyo. Ukiona maji ni tabu, paka mafuta. Hiyo kona ambayo unatolea shapes unaweza kupaka hapo peke yake. Kutoka inakuwa rahisi. Unaona ukiweka inapanda, ukiweka inapanda. So moto wako unafaa uwe wa kiasi. Usiwe mpole, yani usiwe mdogo sana na usiwe mkali sana. Ukiwa mkali utashangaa kaimati zako zote zitafanya rangi at once. Lakini zikiwa kama hivyo, yani ukiweka inapanda juu, ukiweka inapanda juu, that's it, eh? Inafaa ziwe hivyo. Please ukipenda hii video like, pia share na wengine ili na waweze kufaidika. Hakikisha video unaangalia mpaka mwisho na pia unaenda kumwangalia Malkia Foods. Kidogo niseme umfollow. Yeah, uende ukamwangalie, ana mapishi mengi sana ya bites ya chakula, yani ana mazagazaga yote ambayo utahitaji wakati huu wa Ramadhan. I know kufikiria nini cha kupika, yani huwa ni kazi ngumu sana, lakini sisi tuko kwa ajili yenu. Kwa hivyo mtumie hii fursa na sisi pia hatutawaangusha. Sawa, koroga koroga kaimati zako kama hivyo, yani unafaa uzifanye hivyo ndio zote zipate rangi moja. Maanake usipofanya hivyo basi zitaiva upande mmoja na hazitavutia wakati unaserve. So kama mnavyoona mimi niliendelea kutengeza zangu hivyo, kugeuza geuza, kugeuza geuza. Ukiona hiyo technique hauwezi, zifanye kama hivyo ninavyofanya, lakini mimi naona kuzigeuza geuza hivi ndio bora. Alafu siri nyingine, unafaa uzitoe zikiwa yani hazijakuwa dark sana. Zikiwa dark hazipendezi ukiziweka shira, yani sijui zinakaaje. Mimi mwenyewe huwa sipendi. Yani napenda kaimati zangu kidogo ziwe light light kama mnavyoona hapo ziko tayari. So nikatoa. Hazijashika ile rangi ya golden sana. Yes, they are so nice, eh? But kama unapenda ile golden, please please ziwache. Sawa, washa gasi yako, alafu kwenye hiyo sufuria weka kikombe kimoja cha sukari na nusu kikombe maji. Yani kikombe kimoja cha sukari ni 250 ml na cha maji ni 125 ml. Hakikisha kaimati zako zimepoa vizuri. Ukiziweka zikiwa moto basi hazitakuwa sawa ama zitapasuka pasuka ama zitakuwa na mashida shida mengi. So utakoroga koroga, na wakati kama huu unaweza kuongeza na iliki kama utapenda, kama hautapenda sio lazima, kwa sababu kaimati zetu already ziko na iliki. Yes love is, eh?
So koroga koroga kama hivyo. Alafu kama haujanifollow kule Instagram na TikTok natumia Dida Shapes Kitchen, hakikisha unaenda unanifollow ili uweze kujifunza recipe za kule na huku ni vitu viwili tofauti. Sawa? So yani mixture yako inafaa ivutane kama hivyo. Kuwa makini sana usichomeke, manake yani huwa wakati kama huu ni moto jamani, moto sana. But ukiona kama imefanya mapovu mapovu hivyo kila mahali na imeanza kuwa thick, basi huo ni wakati mzuri sana wa kuanza kuweka zile shira zako. Ama ukiona umeiweka kama hivyo alafu inavutana kama hivyo, basi it's ready. Sawa love, please subscribe kama bado hauja subscribe. Yeah. Mnaona vile inafaa ikae, inafaa inate kama hivyo. Kisha manake ukiacha sana jikoni ndio wale wengine wanasema, "Oh, mbona zangu kaimati hazijashika vizuri," kwa sababu uliacha sukari ikatokota zaidi. Unaona yangu ilivyotokota ama yetu? Sasa weka zile kaimati zako, alafu hapo ndo kwenye kindumbwe ndumbwe. Usipokuwa makini zitaungua, yani na hazitavutia. So utazirusha rusha kama nitakavyorusha mimi. Kama unaona kurusha ni tabu, basi koroga tu na mwiko. Lakini sijawahi tangu kuzaliwa koroga kaimati na mwiko. Mimi naona kama haziingii sukari vizuri. So utarusha rusha kama hivyo. Alafu kaimati zangu zililiwa kama 8 pieces hivi. So ile 4 cups, alafu watoto walikula hizo zingine. Sasa sije mkashangaa mbona kidogo sana, kwa sababu watoto walikula. Alafu kama unaona hii design yangu ambayo nimefanya ni ngumu, unaweza tu kutumia kijiko, kakiweka maji kijiko tu kidogo, kiweke maji, alafu ukishatoa ile shape yako kwa mkono, ukatoa na hicho kijiko. Next time nitawaletea huo mfano ndo mtanielewa nazungumzia nini. So unaona zikishaanza kufanya kama hivyo, utajua ziko tayari. Usiziache sana jikoni. Zikishaanza kugeuka hivyo, rusha rusha kama dakika 2, alafu tayari kwa kuziserve ama kwa kuzieka kwa ajili ya kufungulia mwadhini. Yes, hizi ni tamu sana, yani unaweza kunywa na kahawa, wengine hawapendi kahawa, unaweza kunywa na chai. Mashallah, yani soft, ndani tamu, ziko na flavor, yani maanake tumeweka unga wa maziwa, alafu pia tukaweka na iliki, yani ina maflavor, tukaweka na baking powder. Baking powder imesaidia kulainisha pia zaidi ndani. Thank you so much, love is Ramadhan Karim wa so makbul. Bye.